Kwanza tumejiwekea malengo mapya. Mwanzoni tulitegemea hili zoezi tungeweza kulimaliza ndani ya mwezi uliopita huu wa 12, lakini tumeona hatujaweza kumaliza. Kwa katika sehemu iliyobaki, mkakati tulioweka ni kuhakikisha tarehe 31 mwezi wa kwanza zoezi la uhakiki wa wanachama au wa wakulima wale ambao wanastahili kulipwa ambao wameleta korosho liwe limekamilika. Hatutaki tena liendelee baada ya hapo. Maana kila kitu kisha kuwa ni operation lazima kuwe na kiwango, kiwe na mwisho wake. Kwa hiyo tarehe 31 zoezi litakuwa limehakikiwa, la uhakiki itakuwa limekamilika 100%. Lakini pia tunakusudia kwamba sasa msimu wa mwaka huu tutatangaza hivi karibuni tarehe ya mwisho, baada ya kushauriana na wadau na kuona kama kuna korosho yote ambayo iko chini huko kwa wananchi, basi tutatangaza tarehe ya mwisho ya kufunga msimu huu wa korosho, hasa katika mikoa hii ya kusini. Hilo nalo tutalifanya. Lakini tunakusudia katika hizo ambazo zitakuwa zimehakikiwa tunapomaliza mwezi Januari, ili wananchi hao wote ambao walikuwa na malalamiko kwamba hawajalipwa, tunataka zaidi ya 80% wao wameshalipwa na uhakiki, kwa sababu utakuwa umekamilika 100%. Basi mwaka ukikatika, mwezi huu ukikatika wa Januari, wawe angalau 80% tumeshawalipa, ili Februari hapo labda mwanzoni tuwe tunamalizia kama tutakuwa kuna watu hatujawalipa, lakini lengo tunataka tuhakikishe tumewalipa wote. Wananchi wetu tunawaomba waendelee na uzalishaji wa zao la korosho. Yapo maneno mengi yanaendelea mitaani, wengine wanasema zao la korosho sasa tusiendelee kuzalisha. Niwaombe wananchi wote waendelee kuzalisha, wafanye kazi kwa maarifa na juhudi, waongeze tija kwenye uzalishaji ili kusudi uzalishaji uendelee kuwepo. Kama serikali tumejiwekea lengo kwamba mwakani tunataka tani 350,000 zifikiwe. Tutakapokuwa tunamaliza mwaka 2019, basi tani 350,000 tuwe tumezifikia. Kwa sababu lengo tunataka mpaka hadi itakapofika mwaka 2023 tuwe tumefikia tani 600,000. Kwa mwaka huu tani 350,000. Na moja ya mikakati ambayo tumeweka kuhakikisha kwamba uzalishaji unaendelea, kwanza tumeimarisha kituo chetu cha utafiti cha Naliendele. Hapo wameshazalisha sasa hivi, mpaka sasa hivi tunavyoongea wameshasambaza miche kwa mahitaji mbalimbali ambayo yamepelekwa pale, wamesambaza miche 37,816. Lakini tumewekea mkakati wa kuzalisha mbegu za kutosha. Mpaka sasa hivi wanazo mbegu tani 40.1. Tani 40.1 za mbegu zipo. Na hizo tani zina uwezo wa kutoa miche 5,600,000. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaomba wananchi waende Naliendele au wawasiliane na vituo vyetu, viko 7 nchi nzima. Kuna vituo kiko kule, kuna Tunduru tuna kituo, Nachingwea tuna kituo, Newala kuna kituo, Tandahimba kuna kituo, Naliendele kwenyewe, Mkuranga kipo, Bagamoyo kipo. Kule Tabora tumeanzisha tena nako kituo cha kuuza hizi mbegu ambacho kinaitwa Tumbi Tabora. Kwa hiyo waende katika maeneo hayo wanunue kiwango wanachohitaji cha mbegu, na bei sio kubwa, kilo moja ni 5,000 tu. Na hii anaweza akaenda kupanda kwenye bustani kiutaalamu. Wakati mwingine wengine unaweza kupanda moja kwa moja shambani kama mvua ipo ya kutosha. Kwa hiyo mimi niseme, nitumie nafasi hii kuwaomba wananchi waendelee na uzalishaji na waendelee na jitihada. Kama hizi mbegu hizi tani 40.1 kama zitatoa hiyo miche milioni 5.6, tuna uwezo wa kuongeza ekari mpya za uzalishaji 330,491. Sasa tukilima hivi, baada ya miaka mitatu uzalishaji utakuwa umefika mbali. Kwa ni waombe wananchi waendelee na hizo jitihada za uzalishaji. Nadhani hapo tutakuwa tumekaa vizuri. Lakini pia nitumie fursa hii kuwahakikishia wananchi wote kokote waliko waliouza korosho. Kuna maneno yanazagaa kwenye mitandao ya jamii, kuna maneno yako kila mahali, wanasema kuna wananchi hawatalipwa. Niwahakikishie kabisa kwamba serikali inazo fedha za kutosha na tutawalipa wananchi wote. Hakuna mwananchi ambaye hatalipwa. Yule ambaye ni mkulima halisi, Mwananchi halisi aliyelima atalipwa, na zoezi la uhakiki tunaliharakisha ili wote walipwe haraka. Kwa hiyo swala ambao watu wanasema kuna watu hawatalipwa watafanya nini? Hapana, hatukusudii. Ila kwa hao wengine ambao wana matatizo yao binafsi ya kina Kangomba, au tutazungumza kama watajitokeza. Kwa hiyo hilo ni waombe wananchi wote. Tunakusudia kama nilivyosema pale awali, vyama vyote ambavyo havijaguswa wiki hii vitaanza kulipwa wiki hii. Vile vyama vyote vya msingi ambavyo vilikuwa havijaanza kulipwa vitaanza kuguswa. Kwa hiyo hiyo itasaidia sana kupunguza changamoto ambazo zipo.